Hansi ni mtoto mdogo sana. Hansi ni mtoto mdogo na mimi naamini bado mpaka leo hii anaogeshwa. Sisi pale mjengoni tuna chuma kinaitwa Jemedari Saidi, chuma cha Kimakonde kile. Kile kitampika Hans Rafael. Kama Simba hajacheza fainali mwaka 93, basi na sisi hatujui kama Utopolo kacheza fainali.
Kama wanaikataa.
Hauwezi kujifunza kwa mtu aliyefeli. Simba haizungumzii kikombe chochote cha hapa mchangani
Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, mbele yako ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Makawila, Mnyangi ndo wa Simba, kama ambavyo unamuona akiwa ametulia na jezi yake ya Manchester United. Huyu bana, kwa hiyo ni Simba na Manchester, si ndio?
kabisa yani.
Uogopi Manchester sina kusumbuaga sana hii.
Haina shida. Sisi wenyewe tushasumbua sana.
Au sio? Miaka hiyo.
Watu wameomba sana po miaka hiyo. Ligi kuu ya Uingereza timu zote zinatambua yani. Tumesumbua mno.
Bana poa, tuame huko Ulaya, turejee katika ligi yetu ya Tanzania. Ukiachana na ligi, lakini tumzungumzie kwanza mnyama Simba. Ameliheshimisha taifa juzi bwana. Mwarabu amebutuka hapa. Simba wale pale nusu finali. Kelele zilikuwa nyingi, mwaka robo, mwaka robo. Siwasikii sasa hivi wakisema mwaka nusu.
Lo, kwanza tu niseme ukweli. Mimi bwana nilikuwa na pressure.
Pressure kwamba ulikuwa huamini kama unavuka.
Pressure kubwa sana. Kwa sababu kwanza picha inaanza kule Misri baada ya game kuisha. Mimi, mke wangu na watoto wangu wote vilio, hatukula sisi usiku ule. Kwanza tulijilaumu kwa nini tumeshindwa kula, kwanza ndio tucheki game. Unaona? Tukasema tucheki game ndio tule chakula. Bwana chakula kimechacha.
Kimegoma kupita.
I say hatukula chakula kwa sababu mimi familia yangu wote Simba Sports. Unaona? Simba Sports Mwamposa.
Wazee wa mafuta.
Tumemwaga mafuta, tumemwaga chumvi, tumemwaga maji.
Wananchi wanasema Simba afungi mpaka wapakwe mafuta.
Wako sahihi. Wako sahihi.
Sahihi kabisa.
Wataongea kila neno, lakini mwisho wa siku ni kwamba walichokitegemea kwamba tutatolewa na kina Mabululu haikuwa hivyo.
Kwa hivyo
Tutaishia makundi, haikuwa hivyo. Tutaishia robo, haikuwa hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila neno wataongea, lakini mwisho wa siku Simba imepasua. Tupo katika sehemu ambayo sasa Simba imerudi ile Simba yenyewe ile sasa.
Simba ambao mlikuwa mnahitaji.
Simba tuko tunahitaji kwa sababu sisi tulichokuwa tunafeli miaka yote, kila mwana Simba anajua. Tulikuwa na golikipa mla rushwa. Golikipa ambaye anadaka Simba alafu mshahara anachukua SMG. Anachukua posho SMG. Ushaona bwana?
Wewe ndio alikuwa anawaponza.
Ile ndio alikuwa anatuponza sisi. Unaona bwana? Lakini tumebadilisha golikipa msimu wa kwanza tu tunakwenda kuchukua kombe.
Kamara.
Yule Kamara ni jini, sio Spiderman. Yule ni jini kabisa yani, kwa sababu kwanza anajua anachokifanya. Penalti zote zile ziko za kudaka unajua. Zote tatu. Alikuwa anadaka zote zile.
Na hajapotea sijui.
Hakuna penalti aliyopotea. Huwezi kumpoteza Kamara. Hata Maradona mwenyewe arudi uwanjani sasa hivi apige penalti kwa
Mnyangi ndo acha zako. Maradona huyu huyu.
Maradona arudi, marehemu Maradona afufuliwe, au sio bwana? Aje acheze na Simba wapate matuta. Amfungi penalti Kamara. Amfungi penalti Kamara. Pele mwenyewe amfungi penalti Kamara.
Messi,
Messi ndo kabisa ameshindwa Pele, ameshindwa Maradona, atafunga Messi.
Ronaldo,
Ronaldo kitu gani? Bisho tu. Ronaldo si bisho tu.
Cristiano,
Cristiano bisho mmoja tu. Mimi ndo nakwambia kwamba afufuliwe Maradona, afufuliwe Pele. Hawawezi kumfunga kwa penati Kamara.
Musa Pilipili Kamara.
Musa Pinpin, lile jini la penati. Anajua anachokifanya na anawaambia natumia akili, sibahatishi.
Wengi walimlaumu kwenye mechi ya kwanza, kachoma, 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 kachoma.
Mimi bwana, mimi najua Pinpin aliumia mechi na Azam, mechi ya 2-2, au sio bwana? Ni kwa sababu vile tunakwenda kucheza game ya kimataifa, ushaona bwana? Ukiangalia tuna golikipa ambaye hana uzoefu, Ali Salim, ushaona bwana? Alafu tuna golikipa mla rushwa, ushaona bwana? Na golikipa wetu nani huyu Abel, Hussein Abel, bado hana experience katika mashindano, ushaona bwana? Kwa hiyo tungefanyaje? Lazima tumweke Musa Kamara Pinpin. Kumbe benchi la ufundi la Simba, au sio bwana, viongozi wa Simba walikuwa wanajua hata kama akifungwa 10 kwa Mkapa zinarudi, tunakwenda kwenye hatua ya penalty, Kamara atadaka penalty zote. Hayo ndio yalikuwa malengo ya benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Simba. Mimi Ahmed Ally alinidokezea hiyo siri kidogo.
Ahmed Ally kakupaza ndani.
Alinipigia simu hao jamaa, kwa sababu mimi nililia sana, nikampigia mimi kwamba bwana, mbona imekuwa hivi kabla hawajarudi. Akaniambia wewe usijali, hii ngoma tunarudi, tunarudisha hizo goli mbili, tunakwenda kwenye penalty, tunapita.
Umemwona Ahmed na mwenyewe penalti ya mwisho inaenda kupigwa, machozi yalikuwa yanamtoka.
Tulivyoingia tu kwenye penalty alianza kulia Ahmed Ally.
Yakaanza kububujika.
Kwa sababu gani? Unajua Ahmed Ally alijua kabisa kwamba ile mechi inakwenda kwenye penalty, na alituambia sisi, alitugeza siri, hii mechi inakwenda kwenye penalty, acheni pressure wana Simba, kwenye penalty tuna Pinpin atadaka penalty zote. Na ndio maana ile mechi ilivyokwisha ilivyokwenda kwenye penalty alilia kutokana na nini? Alichokitabiri kimekwenda sawa.
Nakajua hii tayari niko nusu finali.
Tayari nusu, unaona bwana, kwa mara ya kwanza msemaji wa Simba, au sio bwana, tangu masuala haya ya usemaji Simba walivyotengeneza, manake Simba ndo wa kwanza kutengeneza haya masuala ya kuwa na msemaji wa timu. Serious, ya ushahidi tunao.
Nyangi ndo inasemekana wameanza Moro nini ile Moro United kule kwa kina nani Tobias Kifaru wale wazee wa masimu mengi, nani huyu walivyoshuti mzee wa kupapasa.
Sio kweli. Simba ndo tumeanzisha masuala ya usemaji. Tumeanzisha masuala ya usemaji Simba, ndo timu zingine zikaiga.
Kaanza kuigaiga.
Hakuna kitu chochote kinachoweza kuanzishwa katika nchi hii kinachohusu mpira alafu kikaanzishwa na timu nyingine. Hiyo haiwezekani, lazima kianzie Simba.
Lazima kipitie kwenda robo finali, kaanza Simba.
Simba. Unaona bwana, mwaka 1974 Simba inacheza nusu finali na Melail Kubla, au sio bwana, tunatolewa kwa matuta kule Misri. Wa kwanza Simba.
Super League ile
Simba. Na ile Super League unajua hawa wajinga utopolo walikuwa wanakaribia kutimiza vigezo vya kucheza. Kafu akaiweka pembeni kwanza yale mashindano. Hatuwezi kucheza mashindano na wajinga kama wale pale wale.
wakabidi wa stop kwanza.
Wewe wamestopisha. Tunacheza mashindano makubwa yenye hadhi na utopolo. Hivi inaeleweka hiyo? Kafu kwa sababu yale mashindano yanaandaliwa na Kafu kwa kushirikiana na FIFA. Ushanielewa vizuri eh? Mashindano ya FIFA utopolo yumo.
Hayumo.
Hii inawezekana vipi? Wakayaweka pembeni kwanza. Wameshuka kwenye viwango, yanarudishwa yale. Yanarudishwa, Simba wanashiriki na vilabu vingine vikubwa Afrika vinashiriki. Ushaona bwana?
Simba ni kama tuseme ndio baba wa mpira Tanzania, hata kama yeye kachelewa kuanza.
Ehe. Si ili tunaambiwa sisi tumezaliwa na utopolo, si achana nazo hizo.
Kaanza ule 65 nyinyi.
Sisi ndio wa kwanza, sisi ndio waanzilishi wa mpira kwenye nchi hii. Kuvaa jezi tumeanzisha sisi, kuvaa yani kama Simba wasingeamua, wasingepata akili Simba ya kusema tuvae nguo, timu zote zingekuwa zinacheza uchi mpaka leo.
Lakini Young Africans wanasema wao ndio wa kwanza kuzaliwa kwa sababu wamepigania uhuru kwa kauli zao ukiwasikia.
Hii nchi uhuru haijapiganiwa, tusiende huko kwenye siasa. Hii nchi uhuru sisi tumegewa kisheria.
Yale maneno wanayatoa wapi wana Yanga?
Hawana maneno, wale wanabunibuni tu, wakikaa sehemu wanakaa wanashauriana ujinga, wana nani?
Wanaandika rekodi zao.
Wewe wanaandika rekodi zao za uongo uongo, wanaikataa fainali ya mwaka 93 mpaka huyo nani fundi ujenzi wao haitaki fainali ya mwaka 93, fundi ujenzi kaongea Ikulu pale.
Fundi ujenzi.
Mama kamrekebisha. Sasa na sisi tumekuja na nani yetu. Fainali yao sijui mwaka gani, hatuijui sisi. Hilo walikwenda kule sijui wakavaa shanga, sijui wanasema hamna medali, mimi naona zile ni shanga tu.
Kuja na medali wale zimekuja hadi Ikulu hapa.
Wale wameveshwa tu hizi nini hizi. Unaona?
Medali za kafu zile.
Sio. Sio medali. We kafu wajinga wage medali hawa. Kafu wapumbavu wage medali utopolo.
Nyangi ndio msije nyewe mkaishia hapa nusu finali, watu watasema mengi.
Sasa tuongelee hilo. Unaona bwana eh? Hii ngoma mpaka kombe hii. Kwa sababu gani? Sikiliza basi.
Kombe linakuja Tanzania.
Hii ngoma mpaka kombe, nilikuambia mdogo wangu. Ingia maktaba yako. Utaikuta, utakuta tu clip ambayo umenihoji.
Nakumbuka mimi kabisa.
Ushaona bwana, nimekuambia hii ngoma kombe linakuja. Na narudia tena leo, chukua haya maneno yangu tia mfukoni kwako.
Teknolojia inahifadhi.
Ehe, tia mfukoni kwako haya maneno yangu haya. Oya, kombe linakuja. Watu ambao hawaipendi Simba wajiandae kujinyonga, usio bwana eh? Wajiandae kujiua, wajipige visu. Au sio bwana, wanywe sumu. Kwa sababu gani? Kombe linafanya nini? Linakuja. Kwa sababu gani? Kwanza hawa Stellenbosch. Ushaona bwana, hawa jamaa wenyewe tu sasa hivi hapa wanajilaumu.
Kwa nini
Bora wangeachana tu na Zamalek ipite. Waliongea kabla bado robo finali haijapangwa kwamba bwana, sisi tunaomba Mungu, tunasali kila siku, tunalia machozi, tusikutane na Simba. Wakakutana na Zamalek wakasema safi, tunawamudu Zamalek, na kweli wamewatoa.
tunajua wakajua Simba atatoka.
Wakajua ku Simba atatoka, ataingia nani? Almasili, wakutane na Almasili, au sio bwana?
Wamewakanyaga tena.
Walimsukumizia ule mzigo Mnyamwezi. Si unaambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Mpe Mnyamwezi
Mnyamwezi wao alikuwa nani? Almasili.
Almasri.
Kashindwa, mzigo mzito mno, Mnyamwezi umemshinda.
Bwana, kuna kauli ya Mlima Everest ina trendi sana kama ushawahi kusikia, ambapo mchambuzi wa masuala ya kabumbu kutoka pale mjengoni pale kwenye wazee wa kikofia wale Hans Raphael alisema bwana, Simba kuvuka hii hatua ni sawa sana kupanda Mlima Everest kwenda ng'ambo ya pili.
Hansi ni mtoto mdogo sana. Hansi ni mtoto mdogo na mimi naamini bado mpaka leo hii anaogeshwa, anafutwa mafua. Hajui
Anapiga Nike zile.
bado anapiga Nike katika pua yake, hajui lolote. Sisi wana Simba, watu wa michezo, kwa sababu hamna mtu wa michezo hapa Tanzania zaidi ya mwana Simba. Tumemsamehe. Tumemsamehe, tumeachana na kauli zake kwa sababu ni kauli ambazo anaongea mtoto mdogo. Hivi wewe kweli kabisa mtoto mdogo umemshika akajisaidia kwenye mkono, unakwenda kukata mkono ili iweje?
Unasafisha maisha yaendelee.
Sisi pale mjengoni tuna chuma kinaitwa Jemedari Saidi, chuma cha Kimakonde kile. Kile kitampika Hans Raphael mpaka taifa.
Atatulia, atanyoka kwenye mstari.
Si yuko na gwiji. Yuko na gwiji. Chuma cha Kimakonde kile.
Kongwe.
Kitampika Hans Raphael, atachemshwa, atakaangwa mpaka ataiva. Na atakuwa mchambuzi mzuri tu. Kila radio station, kila TV station, ushanielewa? Kila radio station, kila TV station ambayo Jemedari Saidi amekaa, wachambuzi wote wamenyooka. Wote wamenyooka, wote wako hivi. Waliobakia wamenyooshwa, lakini kutokana na kwamba wanachukua hela kutoka kwa fundi ujenzi, bado wanaendelea kupinda pinda, lakini wanajua kabisa kwamba kichuma cha Kimakonde kimewanyoosha. Sasa hivi ndo kaenda pale mjengoni, au sio bwana? Kuna Hans Rafaeli, kuna wale wengine wengine wale. Wote watanyooka. Hans Rafaeli ni mtoto mdogo, kwa kuwa kakutana na mjomba wake Jemedari Saidi, atatulia na ataufahamu mpira.
Unataka kuniambia Mnyangi ndo kwamba kwa sasa hivi Wanayanga nakumbuka walikuwa wakisema kwamba Simba watakuwa mkachukue notes jinsi ya kucheza fainali za kombe la CAF, kwa maana wao walishashiriki fainali ya CAF Confederation Cup na wakaja na medali. Kwa sasa hivi wao hawapo katika mashindano yote yale ya CAF. Ile kauli yao ya kwamba nyie mkajifunze kutoka kwao inabidi ihamie kwao sasa, kwamba wao waje wachukue notes kutoka Simba.
Mimi kwanza sijui kama Utopolo wamecheza fainali. Hiyo taarifa mimi sina.
Mnyangi ndo juzi tu hapa
Hamna blog yoyote iliyotangaza kwamba Utopolo kacheza fainali. Kama Simba hajacheza fainali mwaka 93, basi na sisi hatujui kama Utopolo kacheza fainali.
kama wanaikataa, hawataki historia.
Hilo la kwanza. La pili, hivi tupo college, au sio bwana? Tupo chuo kikuu, au sio bwana? Eti tukajifunze kwa mtu aliyefeli chekechea. Hivi inawezekana kweli? Wameishia makundi mwaka huu. Sisi tutoke kabisa, yaani dunia itu.
Lakini wanasema ni makundi ya klabu bingwa.
Mashindano ya kafu. Mashindano ya kafu. Makundi ya klabu bingwa. Angalia lile kundi la Utopolo. Kuna nani kabaki? Nani aliyebaki?
Wote wametembea.
Maana yake ni kundi bovu kupita kiasi. Wamefukuzwa wote. TP Mazembe alifungasha mabegi yake kwao Kongo eti kimemkuta nini? Sikiza vizuri maneno yangu. TP Mazembe eti kachukua klabu bingwa mara 5. Angalia hivyo hawana akili wale wa Kongo. Alafu wamekuja kujifunza kwa Utopolo. Kimetokea nini? Sisi tuwe kama TP Mazembe, kwa hiyo tuwe wapumbavu sisi.
Nyie si mnajifunza kwa kutizama, nyie si mpo hapa hapa.
Hauwezi kujifunza kwa mtu aliyefeli. Sisi tunaangalia njia zetu tulivyofanya mwaka 93, pale tulipoishia mwaka 93, tunaongeza mbele, maanake tukiongeza tunakwenda kubeba kombe. Sisi tunajifunza, tunavunja rekodi zetu sisi wenyewe. Alafu nataka nikupe siri moja. Miaka yote ambayo ni witili, Simba wanakuwaga na zali sana na bahati vile vile, Mungu anatusimamia kwenye hiyo miaka 93, 2003 na huu mwaka 2000.
93. Yes, 2003 kwa Zamalek
Tumemfukuza Zamalek ambaye alikuwa bingwa wa klabu bingwa, kaenda kucheza klabu bingwa ya dunia na Real Madrid ile ya kina Figo ile, kafungwa goli 2 tu.
yes. Zamalek hiyo ya moto.
Zamalek ya moto, hakuna klabu yoyote ya Afrika ambayo ingeweza kusubutu kukubali kuweka timu uwanjani kucheza na Zamalek.
Ila Simba kaenda kaumana naye.
Unajua maana yake nini? Simba ndio kidume peke yake Afrika ambaye alikubali kwamba nakwenda kupeleka timu uwanjani. Kwani timu ngapi hapa zimewahi kuzila mashindano haya? Mtibwa Sugar, Utopolo wenyewe ushawahi kukimbia hawa mashindano. Mara nyingi tu alikula 6 kule na Raja Casablanca kule. Mechi ya marudiano ya kucheza.
Nikaona nishamaliza.
Sasa ushakula 6. 6 bila.
Tena Mnyangino kwa sasa hii lazima tuligusie. Simba unajua iko nafasi ya 4 kwenye vilabu bora barani Afrika. Lazima tusiache kulizungumza, lazima Watanzania pia wafahamu hicho. Kwamba ukivipanga vile vilabu pale, Ahli anakuja Zamalek, Esperance, Simba huyu hapa nafasi ya 4.
Tumechelewa sana kuingia kwenye hiyo nafasi. Hapa katikati tuliumba kidogo hapa, Mo alicheza, unaona bwana eh? Aliondoka Tanzania kaenda kuishi kwenye nchi nyingine, au sio bwana eh? Unajua alipata misukosuko, mara kutekwa, mara nini. Ndio sasa hivi Simba ilitakiwa iwe nafasi ya kwanza, unajua.
Mambo kibao.
Kihadhi yetu tulitakiwa tuwe nafasi ya kwanza Afrika. Ushaona bwana eh? Sasa hadhi yetu inarudi taratibu, tuko nafasi ya 4.
Mimi natabiri kama Simba atachukua kombe anakuwa nafasi ya pili.
Tunaweza tukawa nafasi ya pili kama unavyosema, na Mungu akipenda, ukiachana na ya msimu huu mwezi wa 6 klabu bingwa dunia. Mwakani sisi tunacheza klabu bingwa dunia kwa sababu tumeshatimiza vigezo tayari, manake zinakwenda timu 4 kila mwaka, au sio bwana?
Klabu bingwa ya dunia. Kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Na ya 4 Simba tayari kashaingia, au sio bwana? Tutakwenda kucheza klabu bingwa dunia mwaka 2026 mwezi wa 6, wakati tayari tuko nafasi ya pili. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu tuko tushavuka hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika, tuko robo finali au nusu finali, au tushacheza finali au kombe tushachukua wakati huo.
Wakati huo kombe lipo Kariakoo, watu mnapiga huko na
Kwa sababu kwanza msimu huu tukishachukua Confederation Cup tunakwenda kwenye Super Cup ile. Usijui unaelewa, bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa Afrika ile.
unaona hilo nabeba.
Tunakwenda rahisi tu kubeba lile kwa sababu tuna Ahali, hamna mkubwa mwingine ni Ahali, afu Ahali tunamjua kuanzia nje kwenye kofia mpaka ndani ya pajama anayovaa Mwarabu yule.
Yangi ndio acha mambo yako. Kuna wakubwa huko wana balaa. Mnajua mambo yake.
Tunajua tumfunge vipi, afu mechi moja hatusumbui. Sisi mechi, yeye mwenyewe Ahali anajua kwamba mechi moja sisi hatusumbui, tunampiga. Kwa hiyo tunakwenda kucheza fainali ya nini? Ya Super Cup, ufunguzi wa mashindano ya vilabu ya Afrika, au sio bwana? Tunachukua ile.
Kisha mnaweza mkaletewa Madrid au nani?
Tukishashinda hapo sasa tunakwenda kwenye mashindano makubwa zaidi.
Yangi ndio unavyoizungumzia Simba sasa.
Sevilla sisi kama kimfano tungekuwa na kocha kama huyu Fadlu ni Mwafrika, au sio bwana? Ile siku tunacheza na Sevilla, sisi Sevilla tulikuwa tunamfunga goli 10 hapa.
10.
Aibu ingekuwa ndani ya ligi ya Hispania, au sio bwana? Timu ambayo ishawahi kubeba ligi ya Hispania, Europa League, washawahi kucheza UEFA kufika nafasi za juu, tuko tunamfunga goli 10. Wameokolewa na mzungu mwenzao. Mzungu kaona aibu nani yule nini yule Ansi nani anaitwa nani?
Ansafa Uchebe.
Uchebe. Uchebe kaona aibu kwamba wazungu wenzangu wanadhalilika, katoa Kagere, katoa Boko, katoa wachezaji wote ili mradi wale jamaa warudishe magoli.
Ni bonanza lile, kwa hiyo kila mmoja ashiriki.
Bonanza sawa, mimi nakubali, lakini tulikuwa tunamtia goli 10, ingekuwa aibu Ulaya mzima.
Kwa hiyo ikabidi wafanye vile.
Ikabidi Uchebe afanye vile kwa sababu anayedhalilika ni mzungu mwenzie. Wazungu hawezi kuacha ubaguzi mpaka wanakufa.
Hivi Yanga yupo kwenye top 10 kweli? Yupo klabu bingwa, klabu bora barani Afrika?
Sio top 10, labda useme 100, top 100 sijui anazidi kutelemka.
Top 100.
Hawezi na hawawezi kupanda kwa sababu gani? Mimi nakupa sababu ili
Sasa hivi si hawapandi kwa sababu hawapo, lakini wakirejea huko wakaanza kufanya vizuri, alama zao zipo.
hawawezi kurejea. Sikiliza. Wamefuzu kucheza fainali na wameifunga timu iliyoshuka daraja Afrika Kusini. Haipo ile na inazidi kushuka daraja, au sio bwana?
Guarantee.
Wakajisifu, wakatukana watu wote humu kuwaita maandazi humu. Unaona? Ile laana haiwezi kufutika, au sio bwana? Mpaka hii klabu ya utopolo ife. Kupanda haiwezekani. Sasa hivi ni wanashuka tu. Wataendelea kucheza mashindano ya mchangani mpaka mwisho. Hilo la kwanza. La pili, kitendo cha kusema kwamba eti Mungu awaletee malaika ni pigo lingine, wanazidi kujilaani wao wenyewe.
Pigo lingine. Sema hilo walishaomba radhi, walishatubu hilo.
Wametubu kwa nani? Sisi hatujaona toba yao. Wamefanya toba kwenye msikiti gani, kwenye kanisa gani?
Wamefanya toba kwa siri.
Toba kwa siri, kwani wameongea kwa siri? Wameongea kwa siri. Mwamposa kila siku anaendesha ibada pale, wajae pale wao peke yao, wamuombe Mwamposa, wafanye toba live pale watu waone, kwa sababu walivyoomba malaika hawakuomba kwa siri.
Waliomba hadharani.
Hadharani walivyowaita watu maandazi, kale kasemaji kao kale Komwe Boy kaliwaita watu maandazi hadharani.
Na jana naye wakati anahojiwa bana alikuwa aifanya analia.
Analia kufanyaje?
Za Ahmed Ally alivyokuwa analia.
Mchangani. Amecheza mechi za mchangani na yeye anatokwa na machozi. Unaona bwana? Kweli Ahmed Ally na Ally Kamwe, lazima Ally Kamwe aige vitu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ahmed Ally. Kwa sababu gani? Hivi kuna msemaji gani mkubwa Afrika? Ni Ahmed Ally, msemaji wa vilabu, au sio bwana? CAF yenyewe inatambua, FIFA inatambua. Infantino amekuja kwa Mkapa, au sio bwana? Amefundishwa kutamka neno Simba nguvu moja na Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo aliyekaa naye anampa Tuition ya kutamka neno Simba nguvu moja.
Lakini afisa habari wa Yanga ndo mwenye makombe mengi kushinda Ahmed Ally.
Makombe gani?
NBC mara tatu mfululizo. Kombe la CRDB analo. Ngao ya Jamii anazo. Ana medali ya CAF.
Mdogo wangu wewe unasahau. Simba haizungumzii kikombe chochote cha hapa mchangani. Yani tunashindwa kujitoa tu. Kwa sababu gani?
Sababu ni sheria.
Sheria zitatubana. Au sio bwana? Sheria zitatubana. Sisi hatumpi hela kiongozi wa timu yoyote ile ya ligi kuu ya Tanzania bara ili awaambie makocha wake waondoe baadhi ya wachezaji ili tuwafunge. Sisi hicho kitu hatukifanyi. Sisi tunacheza mpira kwa sababu gani? Tunataka watugee challenge sisi. Kwa sababu gani? Tungekuwa na habari kama hizo na sisi tungeishia makundi tu.